Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na dada yetu huyu, mama yetu, mamake na Osam. Napiga naye story kidogo. Najua sasa hivi mambo kidogo sasa yametulia. Sijasikia tena mambo ya mbwembwe mbwembwe zile skendo skendo zenu zile siku hizi zimeisha. Vipi mama Khadija, bado anamtaka tena mtoto wako au sasa hizi kidogo katulia?
Mama Khadija ana hali, ndugu mtangazaji. Ana daa jipya.
Mwanao Osam
Osamu yupo kajaa topo mwanangu, hana hata shida.
sasa hivi yale mambo mmeyamaliza.
Tumeamaliza nashukuru, ila na mji nimemuhamisha.
Umemhamisha nani unaposema Osam au mama Khadija?
Huyo mama Khadija.
Nini tatizo?
Tatizo nini? Mtafute akupe tatizo nilompa, atakuhadisia tu.
We unanitisha wewe. Mama Khadija kweli sijaonana naye muda mrefu na natamani nimuone. Yuko wapi kwanza? Kwenye nyumba yake kila siku nikipita amefunga.
Hata yani hayupo kabisa ili jiji, hayupo kabisa, katokomea mbele ya safari kwa na hali. Hana jipya. Si alikuwa anatamba yeye, ana nini sasa hivi?
Unamaanisha nini?
Nimemhamisha. Kwanza kuna mzigo nimemtwisha huo, ule atahangaika nao mpaka maisha yake ninavyokuambia.
We
Ala. Yaani muoshwa leo kaoshwa yeye. Kila siku si anawaosha wenzie. Tumemuosha yeye. Hana jipya.
Mama Khadija, mlimtumia majambazi nini?
Si bora kwa majambazi. Sitake umbea tena wewe. Tena ujitue. Makewe mfukufuku kaka wewe.
Mimi nataka tupige story kidogo. Haya mambo nilikuwa sijayapata bwana. Mimi najua nyewe huku mambo labda siku hizi amepoa, yule mama kajirekebisha, tabia zake zimeisha. Lakini wewe unaniambia ndio umefanya mambo.
Anaanzaje kuacha? Mwenye asili anaacha. Hawezi akaacha, labda atapumzika. Hawezi kuacha tabia zake.
Sasa mnanitisha bwana.
Nakutisha wewe naye mbea tatizo wewe. Ukitoka hapa na unamtafuta mama Khadija.
Kwenye nyumba yake hayupo. Unasema umemhamisha mji, unamaanisha kwamba yupo wapi? Yupo mkoa mwingine au ndio imekuwaje?
Nasikia karudi kijijini huko.
Lakini anapoondoka hapa ameondoka mzima.
Kaondoka mzima, si bora kaondoka anaumwa. Ana mimba hii. Hajui na hiyo mimba anaishusha lini. Ala, umchezea mimi. Sitaki na changu, sitaki na changu. Sasa yeye alikuwa anajifanya yeye anayaweza mambo ya uchawi, lakini hana lolote. Kumbe yuko hapa tu. Mdogo.
Nini kikubwa sasa amekukosea? Kwa sababu kama ni shida ya Osam, mbona Osam alishaachanaga naye?
Kaachana naye mwanangu alichomfanyia. Na ndio maana nakwambia yale mambo kwani kayaacha. Wewe nishamfuata, mimi nishamwambia mwanangu sitaki, lakini bado paka anamchukua mwanangu anamfanyia vitendo vibaya, mwanangu kampa ugonjwa, mimi nikahangaika naye mwanangu, mimi sijakubali safari hii. Nikamwambia wewe si unajifanya wewe konki, utakutana na konki wenzio. Tap. Hili hapa mimba ile ambayo isozalika mtoto, kwa sababu bora ukiwa na mimba mtoto unaona anacheza cheza tumboni kuliko mtoto atune tu sehemu moja, unaumia wewe. Ndugu mtangazaji, sio poa.
Nyoosha.
Yaani nimemkomesha. Yaani hiyo ndo komesho la wanawake wote wenye tabia za kishenzi kama za kwake.
Tabia zake zipi hasa zilizokuwa zinakuudhi mpaka ukafika ukasema sasa hapa huyu mama Khadija anatakiwa akomeshwe, apewe kitu cha heshima?
Cha kwanza kubeti na watoto wadogo. Alafu sasa atoke na watoto wadogo asiwafanyie mambo ya shirki. Unajua shirki sio nzuri. Unaona? Sasa yeye uchafu wote anao. Watoto wenzie anawafanyia vibaya. Anawachukua, anatembea nao, afu bado mambo machafu anawafanyia. Kwa nini anafanya hivyo?
Mambo ya kichawi.
Mambo ya kichawi, kwa nini anawafanyia hivyo watoto wa wenzie? Yeye kama mzazi, na ule mzazi tena mtoto wake Khadija yule. Hivi akishakuja kufanyia hivyo atalizika na hilo swala?
Alikuwa rafiki yako yule sana nikikumbuka hizi zake.
Yaani wewe mtangazaji hujakosea shogangu, afu alikuwa ananipeleka kubaya. Unajua alikuwa bwana ananiteka yule. Ananichimba chini kwa chini. Sema amenikuta mimi mwenyewe nimekomaa. Namuitikia tu pale. Si unajua mtu imradi umlizishe nafsi yake anavyotaka. Akitoka pale mimi mambo yake yote nayabwaga.
Bwana kutoa mizizi kwanza ili aje kuangusha.
Sasa mimi na mtu sijui uko nyumbani kwetu, shogangu, kwa hiyo unafanyaje na wewe? Hebu penda vitoto vidogo. Twende nikupeleke. Mimi kuna sehemu alitaka kabisa anipeleke kwenye mambo yake, nikamwambia hapana, mimi siwezi vitu kama hivyo.
Oho, yule sio mtu mzuri yule. Sana mimi nimemkomesha, hana lolote. Ataishia vile vile na ile mimba ile ajifungui kamwe ile. Labda apambane kweli kweli. Ile mimba.
Sijamuona sasa, napata tu picha hivi unaposema ile mimba unamaanisha kwamba kuna tumbo, bonge la mtumbo au ni nini?
Nasikia ana bonge la mtumbo kwa kijijini, ana haha balaa. Tumbo hili kazi nilioifanya, kwani mimi ndogo, mimi na mbambamba. Oho. Ana hali.
Ulipanga tangu mwanzo hivyo hivyo kwamba lazima umtoke bonge la mtumbo.
Lazima nimkomeshe, yaani aache, yaani nimempa pigo. Akishakuja hata kama kupona asirudie tena.
Heshima.
Heshima na adabu. Yaani ajue mimi ninachokifanya sio kizuri na watu hawakipendi. Asiwe anahangaika na watoto wa watu anawafanyia vibaya. Yaani ndo yani ile pigo nilompa. Arudi mbona tena yule, na kama akirudia yeye konki master.
Na zile zilikuwa najisifu giza, mimi under 18 hapa, huyu kijana mwenzangu sijui nini.
Ana lolote, ana lolote, ana lolote. Nimemuona, nimempima hivi kama robo vile. Hana lolote, kumbe kutamba bure. Hivi kwa mfano yeye angekuwa konki master, gwiji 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 la gwiji, ningemweza yule unavyofikiri? Si ningeishia tu na mimi juu juu basi langu nisingefanikishwa. Lakini sasa hivi nishafanikiwa, nina furaha. Yaani nina furaha, unajua nina furaha. Japo shoga yangu lakini nina furaha nilichomfanyia hata nisahau maisha yake.
Okay, huu urafiki unakuwa urafiki mwanzo unaenda vizuri tu, lakini mwisho wa siku tena yanakuja kutokea mambo ambayo yanakuwa labda ni mazito, mambo ambayo yapo tofauti. Kama tulipokuja kuona kwako ambaye ulipata urafiki vizuri na Mama Khadija, kumbe Mama Khadija bwana ana mbinu zake zingine, ana mbinu za kijeshi anataka azitumie. Inakuwa vipi hiyo kwamba unapata urafiki afu anakuwa hivi?
Yaani ndo nashangaa hivyo, alafu marafiki wengi wanavyokuwaga wanakuwa wanabadilika hivyo. Sio inakuwaje kwa nini mtu anakuja kwako unajua huyu rafiki yangu tutafanya mambo yetu mazuri, tutashauriana vizuri, tutafanya mambo. Kumbe mwingine anakuja nyumbani kwako anakuwa na malengo yake ya kuharibia kitu fulani. Unaona? Na mimi yule alivyokuja kwangu tunapiga story, mwanangu Osamu mchumba mchumba, Kumbe ana malengo mabaya. Japo ananipa stori zake mimi na mimi nazipokea stori zake, mara ananiulizia mtoto fulani Mimi naambia we dada we bure wewe una aibu.
Sasa walipokuwa nakwambia hivyo ulikuwa unamsifia au ulikuwa unamng'onga tu?
Namsifia kinafiki. Pale mimi sinamuitikia imadi aende, lakini mimi nikikaa pale nasema, nikikaa peke yangu nasema mwanamke ana akili yule. Sasa unamsaidia nini mtoto mdogo? Anapata faida nao gani? Kwa sasa mtu si unajua mtu unampamba pamba imadi kesho asichoke. Shoga yangu wenyewe hata nikienda kwake nikimwambia mambo yangu ananichunia, anipi ushauri yote. Mimi tena ndo anakuja tena na mimi tena ninavyotaka kumfagilia. Nibesi askari niambia atakununulia vijola. Mimi nifanyeje mtu kama una mimi? Na mpeti peti. Kumbe langu rohoni kitoka anasema ai mwanamke ana haya yule. Watoto wadogo yeye nini? Watamsaidia nini kwanza? Usifanye mambo yako. Kwa hiyo ndio hicho kilichomkuta, kile hana lolote ndugu mtangazaji. Akamwambia wewe mtafute. Jitahidi kumtafuta, kama uzalamuni panda gari uende.
Sikujui kwao yule, ila tajaribu kupiga piga hata simu.
Hivi wewe unashindwaga jambo unavyokujua wewe? Kwa mbea wewe. Hauwezi kushindwa. Utakujua tu hujakutaka labda usimtake. Lakini ukimtaka utapajua kwake.
Mimi nitataka nishuhudie kwa sababu nini kimemkimbiza siku hizi simuoni.
No. Ana lolote nakwambia kila mtu anafurahi ninavyokuambia. Hala?
Watu mtaani wanafurahi unamaanisha.
Dada umetufanyia jambo la maana na umemkomesha. Kwanza wewe umekosea, angetoka kabisa, ungemuua kabisa. Nikasema jamani hiyo dhambi kubwa sana. Kuwa sio masiala. Bora mtese mtu. Akishampata mtu atampa msaada, atajua atavyomwambia ulijua umefanya nini? Kosa lako nini? Atavyomwambia kosa lake, kama mwingine anajirekebisha. Kama mwingine ndo kalozoea aachi. Alozoea aachi.
Mambo mazito sana mama yangu aliyoamua kuyafanya. Ni kwamba ulikuwa umechukizwa kiasi hicho hicho kuamua kabisa useme umvimbishe mtu tumbo.
Nimeumia ujue wewe. Wewe saa nyingine mzazi unaongea afu mtoto ile anakuvimbia, yani kwa ajili sasa yule mtoto anavovimba yule yes ndo anamtia jeuri. Kwa sababu mtoto wangu angekopo mimi anivimbi, kwa sababu anajua hata mama akiniambia jambo fulani, mimi nitazunguka nitaenda sehemu fulani nitapata hela, nitapata kula. Si lazima atanitilia mimi jeuri. Lakini angekopo hajampata huyo mama huyo anomsumbua, angetulia, angejua mama anasema anachoniambia nifanye hivi nifanye hivi kwa sababu nipate uhakika wa kula. Nitakula wapi?
Lakini sasa ndio maana analeta jeuri kwa ajili ya yule anavimba mtoto sasa. Anajua mama anamjibu sehemu yote, nitaenda sehemu nitazunguka, nitaenda nitakula.
Ulipokuwa unamwangalia labda kipindi anakuja tu sijui tuwe marafiki nini, ulikuwa unategemea labda anaweza kafanya vitu hivyo kwa Osam?
Sijajua kama anaweza akafanya. Mimi najua tu anafanya kwa watoto wenzangu. Kwa sababu mimi rafiki yake anaweza akanifanyia vitu kama hivyo kwa akili yangu, lakini mimi nilivyokuwa nahisi. Kumbe yeye alikuwa hana, yani kumbe malengo yake yeye ndo aje kuniharibu mimi, aje kumharibia mwanangu. Unaona? Kwa mimi nilikuwa najua tu anakuja kupiga story kama vile shoga, shoga tushirikiane mambo yetu basi. Mambo mengine tufanye haya. Kumbe mwanangu alikuwa na malengo mengine kabisa aniharibie mtoto wangu. Mimi mwanangu bado anasoma bwana.
Sam
Osam huyo huyo.
bado mdogo.
Sana. Anataka ambemende mwanangu. Sasa nilikuwa nachapwa mimi nakwambia na watu. Ushoga gani? Lakini mimi nilikuwa nakataa. Najua au ushoga wangu wa ukweli bwana, fitina za watu. Si unajua kwenye watu wawili watu wakiwaoneni kwa uswahilini kwetu huku. Mtu akikuona umenoga ushoga na mtu fulani lazima atakufanyia figisu figisu za hapa na pale. Kwa mimi ndo wale watu walikuwa wanakuja kunieleza, alikuwa naona wote wanafiki. Kumbe wananiambia jambo huko, ndio maana nimeamini mtu mwingine anakuambiaje, ukiambiwa jambo ulichunguze kwanza. Saa nyingine nayo ina manufaa. Sasa mimi ningelichunguza vizuri yalotokea angenikuta.
Sio rahisi.
Asingenikuta. Sasa mimi niko nakataa kabisa, nakataa, nakataa.
Na kwa nini sasa babake yeye alikuwa anaona kitu cha kawaida?
Babake alikuwa anasema mwanangu mimi kidume bwana. Mwache afanye mambo. Mwanao kidume nini anaharibika baba vipi? Wewe mwanangu ndio huo ndio wanaume, sio kweli. Sasa wanaume ndio sijakataa, lakini itafikia stage yake atafanya mambo hayo. Lakini sasa hivi azingatie kitu kimoja. Mambo hayo ni hapo. Soma vizuri. Maliza shule, kuwa na maisha yako, mambo mengine hapo. Starehe si zipo jamani. Tena hata kutaka kwenda kumchukua bibi mchukue. Shauri lako. Lakini mimi ushaniepusha tayari, shakusomesha.
Wanasemaga hivyo hivyo, soma bwana utakuja kukuta maisha, lakini kuna watu wanasoma hawakuti kitu, hawakuti maisha yao mazuri.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo bahati ya mtu. Ukiwa una bahati ndio hivyo, maana unaweza ukasoma naye afu mwisho wa siku ukadondokea pua vile vile. Kwa hiyo sasa si ndio hiyo kuelimisha, lazima watu tuongee neno hilo kuhusu masuala ya nini? Ya kusoma watoto, starehe zipo, muhimu itikadi zizingatiwe.
Yule mama alikutesa bana. Lakini mbona anaonaga konki sana?
Konki wapi bwana akapatikana? Hana lolote, alikuwa hajampata mtu kumkomesha. Tulikuwa tunamchekea.
Na kwa nini ukachagua tumbo? Kwa nini usingemchagua uso apate uso ule halisi kabisa anayesemaga ni bibi apate ule uso wa kizee?
Mambo mengine yanakuja kwanza, hiyo example. Nimemwanza kama bado ataendelea mambo yake, tulipo lengine litakuja. Litaloendelea.
Hiyo nyingine tumempa kwanza kama trailer ajifunze.
Ajifunze kwanza, ajue wapi kakosea. Umenielewa?
Kama kutakuwa umefanya hivyo utakuwa umekomesha bwana. Kwanza tu kuhama.
Yaani kwanza kitendo cha kuondoka kila mtu Mama Osamu, Mama Osamu. Vizuri. Nikamwambia yani yule kwa nini mtu mmoja kila siku atusumbue bwana? Mtaani kila siku atusumbue, watoto wetu wanaharibu haribu kwa nini? Ngoja tulieni tu, la kwake linakuja ili. Kampiga taa. Tuondoke mwanangu, tuondoke. Nasikia wameondoka, wameondoka usiku wa manane hapa kwa fedheha. Anatuchanganya kichwa, si kila siku tunamuongelea yeye.
Yule binti yake huwa anamuunga mkono mambo anayoyafanya.
Yule binti yake naye si ndote kama mama yake na yeye naye sio anamuingiza ingiza kidogo. Maana simuelewi elewi, mara saa nyingine uko na mama yake, mara saa nyingine anajua anaponda mama yake, hata hatuelewi elewi yani. Yeye na mwanae.
Na wao anawacholaga.
Oho. Kuna nini sasa pale unavyofikiria?
Kuna watu wanaweza kawepo hapa na anajifanya anaongea kitu kumbe anakuchora.
Sasa kumbe je? Naye mbea wewe. Na ufukufuku.
Mimi nilikuwa nataka nijue tu mawili matatu, nimeona Mama Khadija amekimbia na wewe niliona ni rafiki yako, wewe nikaona sio mbaya tukiongea mawili matatu.
Oho, ndo kama hivyo, mtafute atakupa historia kilichomkuta kitu gani. Ilianzaje anzaje mpaka tumbo likaa vile. Maana bora mtu kimuona tumbo at least miezi 5, miezi 4 linaonekana onekana kidogo. Miezi 5 watu wanakuhesabia, si unajua? Sasa wewe Gulf watu hawajakuona mara tumbo hilo miezi 9. Kweli?
Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Okay mamangu, hebu tuma salamu kwa Mama Khadija popote pale alipo. Salamu za kwanza.
Natuma salamu kwa Mama Khadija, uache hilo trailer. Bado picha kamili linakuja. Uache mambo ya ushirikina. Wewe si ulikuwa unajiamini wewe? Kiko wapi? Nimekuweza.
Salamu nyingi zikufikia hapo ulipo Mama Khadija.
Salamu nyingi zikufikie. Yani ndio hivyo, mimi Mama Osam, rafiki yako kipenzi.
Mwambie lengo la barua hii ni kuhakikisha urafiki wetu na upenzi wetu
Lengo la barua hili urafiki wetu na upenzi wetu ndio kama hivyo.
uendelee.
Uendelee sana, ila tabia hizo uache.
Ke Mama Khadija, umepata sana taarifa, umepata sana taarifa na umepata sana salamu. Mama Osam mna neno tena.
Na neno gani? Mimi ndio hivyo namwambia tu shoga yangu aache mambo hayo.
Kama ndio yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.